Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mkoa wa Singida, kijiji cha Mahumpi, eneo ambalo taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation imeweka kituo kwa ajili ya kufikisha elimu ya dini pamoja na kufikisha huduma mbalimbali za kijamii kwa waumini waliokuwa katika maeneo hayo. Moja katika shughuli ya taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation ni kuwasaidia waumini wa eneo hili katika maisha yao. Kama tunavyoona hapa, mzee huyu ambaye alipata ajali miaka 12 iliyopita na akawa amevunjika sehemu ya mguu wake, amekuwa akipata tabu kwa kutumia magongo ambayo ameyatengeneza mwenyewe kwa kutumia miti. Pia amekuwa akishindwa kulima kutokana na hali yake. Amekuwa akiishi katika nyumba ambayo maji, upepo, mvua vyote anavikutana navyo wakati anapokuwa ndani ya nyumba hii. Ombi lake la kutaka kusaidiwa katika taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation hatimaye limetimia. Amenunuliwa magongo kwa ajili ya kutembea vizuri, lakini pia amesaidiwa kulipiwa watu waweze kumlimia shamba lake aweze kupata chakula chake. Pamoja na hayo, ahadi imetolewa na taasisi hii ya kumtengenezea nyumba yake vizuri pale msimu wa mvua utakapomalizika, kama anavyoeleza mzee huyu.
Hii niliomba, nashukuru, asante. La pili, niliomba msaada nilimiwe shamba langu. Tatu, nyumba mbovu yavujiwa na maji. Asa, na nini? Fadhakir, asanteni.
Hizi ni baadhi tu ya huduma ambazo taasisi yetu ya Fadhakir Islamic Foundation imekuwa ikizitoa kwa wanavijiji hawa, pamoja na kuwapa elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto, wanawake na wazee, lakini pia imekuwa ikitoa misaada mbalimbali ya kijamii. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipe nguvu taasisi yetu na ajalie tuwe wenye kuwasaidia waumini hawa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awaekee katika malipo ya mema yao wale wote ambao wanashirikiana na taasisi hii katika kuhakikisha ya kwamba tumefanikisha yale tuliyoyadhamiria.